Jamii. Mwaka huu yeye ndo anaongoza, wameshinda kuchukua ngao ya jamii. Nakupa reference. Sasa tufanye mjadala. Huyu ambaye anachukua ngao ya jamii na huyu ambaye anachukua ngao ya jamii, nani bora?
Ambaye amechukua ngao ya jamii ni bora.
Kwa maana yake wana Simba, Mangungu ni bora mara 100 kuliko Mo Dewji. Kwa sababu sikiliza, relax mdogo wangu.
Sasa
Boss mwenza swali relax. Wewe ndio fahamu kwa Mangungu ni bora mara 100 kuliko Mo Dewji kwa sababu Mangungu achukua ngao ya jamii msimu uliopita alimfunga Yanga. Kipindi cha Mo ndio kiongozi, Mo anafungwa na anavuliwa ubingwa Simba ngao ya jamii. Kwa mashabiki wa Simba ni muda mwafaka muende kwa Mangungu, muende mkamsujudie kwa Mangungu ni bora kuliko Mo Dewji.
tajiri kabisa anatoa hela zake bilioni 7 za usajili.
Leo bilioni 7 umemuona pale na kosi wote shirikisho. Je, imejulikana tu brother. Za shirikisho zimecheza umeona. Na leo kama soka yoko tu, leo kona zalilika. Si ndio?
Wanakula goli ngapi?
Walikuwa pata goli 3 na Kosti.
Wewe
Kosti hii ambayo kwa bao 5 na Azam wameenda na Simba, wamepishana. Yaani Simba amekamia mechi ya Kosti, wamepewa kadi za njano 8, au jana na nyekundu juu. Kwa maana yake kwa tafsiri ya haraka haraka, Azam ni bora kuliko nani? Kuliko Kosti, kuliko Simba, kwa sababu Kosti amefungwa bao 5 na Azam. Huyo Azam huyo Kosti amecheza na Simba, Simba amepata challenge kwa nani? Kwa Kosti. Top challenge mpaka Simba amekamia, mpaka anapaka kadi nyekundu. Maana yake msikilize brother.
Simba kweli anakamia Coastal Union.
Ndio. Niambie kati ya Kosti na Simba timu gani ambayo imepewa kadi nyingi za njano? Kadi za njano 8. Kama Simba tu wanashindana na Kosti wanapata changamoto namna hiyo. Je, wangekutana na Azam ambao piga bao 4?
Huenda Coastal walikamia ili wapate ushindi wa tatu.
Lakini she. Labda hii ni principle. Principle ipo hivi, bingwa ligi kuu si Yanga, mshindi wa pili si Azam, mshindi wa tatu nani? Si ndio? Na mnga jamii hivyo hivyo. Yaani Mungu sio kigeugeu, muda wote maisha matokeo. Wanajua tu huyu bora Yanga, wa pili Azam, wa tatu ni Madunduka. Kwa tafsiri ya haraka haraka, nataka nimalizie. Tafsiri ya haraka haraka. Bila Kayoko leo Simba walikuwa shika nafasi yake. Lakini mmeona timu ambayo walicheza na Kosti, hiyo ndio Simba yenyewe. Walipocheza na Yanga walikuwa na kamia.
Lakini hawa Simba wanasema wao wanacheza vibaya, wanafanyaje? Wenyewe wanasema wakipata mechi kama tatu hivi za kukaa sawa, moto mtausoma ule ubaya ubwela.
Umeuliza mmoja swali kabisa.
Mitano kisha maiki kidogo.
Kwa mfano nakupa mfano mzuri. Azam tulipocheza naye Afrika Kusini, si kama wewe kwa kwenye masomo. Baada ya kupata challenge na Yanga Sports Club. Unajua Bayern Munich alipasuliwa na bwana mdogo au mjini. Baada ya kupata challenge, Azam akaenda kusajili wachezaji wawili. Sio kama mnafuatilia mpira je. Kaizer Chiefs baada ya kufungwa na Yanga Sports Club wakaenda Nabi anahangaika kutafuta wachezaji mpaka analalamika anasema vilabu vya kusini hataka kumuuzia wachezaji.
Timu za Afrika Kusini haziuzi.
Baada ya kucheza na Yanga akajua mapungufu yake. Hao wanasema yeye Simba madunduka. Baada ya kucheza na Yanga Sports Club wakapata madhaifu yake. Mo Dewji sasa hivi anahangaika kusajili wachezaji masteka. Uongo kweli? Si ndio? Na hata Azam baada ya kupigwa na Yanga wakaenda kusajili. Tafsiri ya haraka haraka ndio tafsiri yake ni nini? Yanga ndio TBS ya mpira duniani. Hiyo onekana bora kutana na Yanga. Nakwambia Simba atasajili na Azam atasajili kabla dirisha hajafungwa.
Sasa kwa taarifa yako, Ashimudo nje pale anasema hii Azam naiona hii ndio timu bora, sema timu bora imepoteza mbele ya timu dhaifu sana.
Ndio. Timu ipo ni nani?
Ni msemaji.
Azam za kazi.
Si mkuu wa idara.
Sikiliza bwana mdogo yule mpala hajui mpira.
Hajui vipi bwana.
Nakwambia hajui mpira. Sasa mimi ambao ameleta wale nani? Wale nani makamua wale. Hamna wachezaji. Niambie kabisa. Wewe kama unafanya review, Alhaji Mkuta karudie. Nimekuambia barani Afrika hakuna ukaenda eti ukaenda Colombia, ukaenda Brazil, ukatafuta wachezaji wakaja kumatch katika bara la Afrika kabo. Hakuna. Wala wachezaji wale wote dirisha dogo wale wote wanakula wote wale. Niamini nitakwambia, niambie mchezaji gani pale bora? Leo kwa tunasema nani weseke. Hamna mchezaji pale.
Mendoza.
Hakuna mchezaji, niamini mimi hakuna mchezaji. Kama ingekuwa beki asingeruhusu goli 4. Na goli 4 ni huruma yetu sisi. Hata alikuwa anapigwa goli 5 kama Simba Sports Club. Kapigwa 4 kwa sababu ni mke mdogo. Mke mkubwa kapigwa bao 5, mke mdogo kapigwa bao 4. Hiyo ndio principle.
Shukrani.
Kwa ukubwa huu wa Yanga unaosema kuelekea michuano ya CAF Champions League, hebu tuambie Timu yako ama Young African, matarajio yako ni kufika wapi?
Kumaliza kwanza.
Sio matarajio yangu mimi, matarajio ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Afrika mwaka huu tunaweka kwa make statement, tunaweka historia kubwa. Bingwa mtarajiwa wa CAF Champions League msimu huu ni Yanga Sports Club. Narudia tena. Kauli hii nazungumza leo Jumapili na Mungu ananiona na malaika yuko hapa. Nazungumza leo. Bingwa mtarajiwa wa CAF Champions League ni Yanga Sports Club. Hakuna klabu chochote sasa hivi safari hii ambao watasema wataenda shoulder to shoulder na Yanga Sports Club.
Na Waarabu lakini
Sasa nimekuambia Mwarabu ni nani? Sema national, useme Waarabu, Waarabu kina nani? Hao kwa experience kina nani? Wote timu kubwa, nazungumza national. National na Yanga. Ukienda sasa hivi Yanga ni bora kuliko National. National tunaona wanapocheza kwa ligi ya kwao muone nini. Tunaenda na CAF Champions League na finali tutacheza kati ya Yanga na National. Hii klabu nyingine TP Mazembe, Mamelodi ni bado ni underdog kwa Yanga Sports Club. Ndio. Mamelodi ni underdog kwa sababu msimu huu baada ya kufungwa kule kwao.
Tuna uhaba wa washambuliaji, sio mshambuliaji, washambuliaji. Kwa sababu gani? Ukiangalia aina ya washambuliaji tulionao hawapeleki. Unajua alivyotaja mshambuliaji hajataja ni nafasi gani. Mshambuliaji anawezekana namba 10, mshambuliaji anawezekana winga, mshambuliaji anawezekana namba 9. Lakini mimi naona pale mshambuliaji aliyemaanisha Davis ni namba 10. Wale maforward ni wazuri.
Yaani nafasi ya Jean Ahoua
Jean Ahoua ameshindwa kabisa kuilisha Simba, ameshindwa.
MVP.
Kashindwa kabisa. MVP huko, so huku. Huku Bongo babu kuna mpira mgumu, anahitaji maandalizi kweli kweli.
Unapomwona lakini anahitaji muda.
Hata ukimpa miaka miwili pale ndo kila alichokionyesha ndo alichonacho. Brother, mchezaji kwani Deborah ana muda gani? Si wiki mwezi mmoja, si wiki mbili.
Wako pamoja.
Anaonesha ana kitu mguuni. Mchezaji mwenye nacho anacho tu. Chama leo katoa assist kwenye finali. Ana muda gani? Si dirisha leo usajili wenyewe. Muangalie bro, nisikilize usababishe nikaongea mengi kaonekana mamluki hapa. Wachezaji wazuri hawahitaji muda. Ukiona mchezaji anaambiwa aingie kwenye mfumo ni mbovu huyo. Brother, wale usajili ni wa bei rahisi. Wewe unachukua mchezaji timu nafasi ya 8, unadhani akija timu yako anafanya nini? Anakurudisha kule kule. Nenda kachukua mchezaji Ahly, Mamelodi, ASEC Mimosas, wapi timu ya South Africa. Kachukua wachezaji wale wakubwa wakubwa, timu kubwa kubwa. Uone kama ukija kwenye timu yako hawakusaidii. Uone kuchukua wachezaji mashujaa anakusaidia nini? Mtihani huu. Watafutia lawama sisi.
Kwa hiyo kosi leo kwa namna ambavyo walitoka uwanjani ni kwamba huenda wanajisifu.
Vizuri wana timu sasa ametuvimbia. Kamfunga Azam kipindi cha kwanza 1-1, si ndio? Wameenda half time, wamerudi wamepasuka ngapi? Bro, kocha mwenye wachezaji wazuri ateseki kuwapa mbinu bro. Fadlu Davids muda wote analalamika. Yule jamaa anaweza akasusa. Na kwa pia anasusa.
Atafika Christmas.
Anasusa. Kwa hichi kinachoendelea.
Atafika Christmas.
Analalamika dakika ya kwanza hadi 45 anapumzika. Zikifika dakika 45 mpira ukianza analalamika hadi dakika 90. Ina maana mbinu zake hazifanyi kazi. Ina maana yeye ana mbinu ngumu. Wachezaji hawaelewi. Benchika aliwahi kuondoka akasema wachezaji hawafundishiki. Mnakumbuka? Wana vichwa vizito. Ndio hichi kinachokiona makocha wanawapa wachezaji ambao hawafundishiki. Na wanatafutia lawama.
sio level ya kocha.
Sio level zao.
Mchome, kwa nini hutaki kujipa moyo? Wenzako wanasema wanachukua ubingwa, wewe hutaki hata kujipa moyo kwamba labda tuwape muda, wachezaji wanahitaji muda, hutaki kujipata moyo.
Unataka niwe mnafiki au unataka niwe nani? Mimi nijipe moyo wakati moyo nao.
Kwa nini?
Mimi siwezi kujipa moyo kwa hichi kinachoendelea. Mpira sio mchezo wa chumbani. Mimi sio shabiki maandazi bro. Mpira ni mchezo wa hadharani. Kila mmoja anaona this and this, that and that. Hadi niongee Kiingereza. Shadrack Boka na chuma. Katia leo tafuta usajili wa Simba. Aliyefunga goli nakupa hela. Nani kafunga? Nani usajili wetu?
Karabaka kamfunga kosi leo.
Si usajili wa mwaka jana. Mwingine? Mechi zimeonekana, si useme nani?
Ujumbe wako sasa kwenda kwa wana Simba Sports Club pamoja na wanachama wenzio ambao kuna namna huo ukizungumza wanakuona kama hueleweki eleweki.
Cha kwanza wanunue panado za kutosha.
Nini cha kuzungumza?
Kabla kwenda kuangalia mechi unameza panado na unakaa na maji ya baridi kama mzee Saidi, unapoza engine. Itawasaidia. Mkijikuta mangangali kama mashabiki wa Yanga mtafia uwanjani. Huu ni mwanzo. Ligi imeanza tu. Simba nafasi ya tatu. Hapo ni mwanzo. Alafu kuna mtu anatoka anasema tumeanza vizuri nafasi ya tatu. Wa kwanza wa kwanza, wa pili wa pili, wa tatu wa tatu. Alafu unasema umeanza vizuri. Elimu.
Mbona kama sijakuelewa?
Si wa kwanza wa kwanza, wa pili wa pili, wa tatu wa tatu.
Wa kwanza Yanga, wa pili Azam, wa tatu Simba. Kwani ni aje? Wa nne Coast.
Ndio hivyo kwa kwenye ligi.
Sasa kwani ilikuwaje? Maana mambo ni yale yale. Wa kwanza wa kwanza, wa pili wa pili, wa tatu wa tatu. Mambo ni yale yale.
Kama walivyomaliza msimu uliopita nafasi ya tatu.
Kama alipomaliza msimu ndo ameanza msimu hivyo hivyo. Lakini shabiki maandazi anatoka anasema tuna mwanzo mzuri kwa sababu wachezaji wanakimbia kimbia. Ni riadha ile. Mpira imegeuka riadha siku hizi. Sabisha nikaongea mengi.
Mchome, tukuache ukapumzike.
Nashukuru sana ndugu yangu.